3 540,194 na senti 0 pamoja na VAT. Tarehe ya kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi ilikuwa tarehe 10 mwezi wa pili 2023. Tarehe rasmi ya kuanza mradi baada ya mobilization ilikuwa tarehe 15 mwezi wa pili 2023. Tarehe ya awali ya kumaliza mradi ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4 2023. Tarehe ya pili ya kumaliza mradi ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 8 2023, na tarehe ya tatu ambayo tupo kwenye kipindi hiki ya kukamilisha mradi ni tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Ili kivuko cha Mwigobero manispaa ya Musoma kwenda Kinesi wilayani Rorya, mazingira mazuri yenye hadhi ikiwa ni pamoja na miundombinu ya choo katika eneo hilo. Tarehe 28 Septemba 2021 mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA aliingia mkataba wa kazi za ujenzi wa jengo la abiria pamoja na miundombinu yake itakayojengwa katika kivuko cha Mwigobero Musoma pamoja na Corporation Sole Work Superintendent ambayo ni kikosi cha ujenzi kwenye thamani ya milioni 165. Aidha, kutokana na maongezeko ya kazi za mkataba wa ujenzi, mshitiri ameridhia ongezeko la milioni 118,529,702 na senti 0 ikiwa ni pamoja na vati na kufanya gharama ya mkataba mpya kuwa milioni 283,540,190 na senti 0 ikiwa ni pamoja na vati, ambapo ujenzi ulianza tarehe 15 Februari kama ambavyo nishaeleza na ulitarajiwa kukamilika tarehe 25 Aprili 2023. Kazi zilizofanyika mpaka sasa, utekelezaji kama tunavyoona ni asilimia 35, na kwa mchanganuo, maandalizi ya vifaa na nyenzo kwa ajili ya ujenzi ikiwa ni maana ya mobilization ni asilimia 100, uchimbaji wa msingi ni asilimia 100, ujenzi wa kuta za msingi asilimia 100, ujenzi wa mkanda wa msingi nao ni asilimia 100, umwagaji wa zege la msingi asilimia 100, ujenzi wa kuta za juu ni asilimia 90, na maandalizi ya uwekaji wa mabenchi kama tunavyoona ni asilimia 50, usimamishaji wa nguzo ni asilimia 10, ujenzi wa mkanda wa juu pamoja na kibaraza cha zege ambacho kiko pale ni asilimia 100, uchimbaji wa mashimo ya vyoo ni asilimia 20. Nguzo zote kama sasa hivi tunavyoona ziko nguzo tatu, ukamilishaji wa ujenzi wa mabenchi, uchimbaji wa ujenzi wa mifumo ya maji taka na maandalizi ya uwekaji wa bati. Mkandarasi mpaka sasa hivi amelipwa jumla ya milioni 41,720,596 na senti 46, ikiwa ni hati mbili. Hati ya kwanza ilikuwa milioni 17,451,315 na hati ya pili milioni 24. Za kimkataba ambapo kazi zilizokuwa zimeainishwa awali kwenye maboresho ya mkataba hazikuwa zimehusisha taarifa, ikimaanisha michoro pamoja na gharama za kihandisi, na hivyo kuhusisha michoro ya gharama hiyo kupelekea kuwa na maongezeko ya kazi ya kiasi ambacho nishakitaja milioni 118,529,702 na senti 0. Aidha, kasi ya utekelezaji wa mradi imepungua kutokana na kutolipwa kwa hati ya madai namba 3 kwa mkandarasi yenye thamani ambayo nishahitaji milioni 39,648,074 na senti 72. Mshitiri kuchelewa kusaini mkataba wa mshauri elekezi kwa wakati, na hivyo katika kutekeleza majukumu yake sisi kama wakala wa majengo mkoa wa Mara tumekuwa tukitumia rasilimali zetu bila ya kuwa na mkataba. Hitimisho, ofisi ya meneja mkoa wa Mara TBA itaendelea kusimamia mkandarasi na kufuatilia mkataba wa kazi za ushauri kwa mshitiri aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Naomba nikuelezee tu kama ilivyotangulia kueleza mkuu wa wilaya kwamba hili jengo lilikuwa ni dogo ambalo lilikuwa na uwezo wa kubeba watu wachache kulinganisha na idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie kwenye kivuko. Sasa katika hatua ya awali ambayo sisi hatukuhusika, ilikuja kuhusishwa baadaye ku extend hili jengo, na baada ya hapo tuliwasilisha gharama kwa mshitiri, kuwasilisha michoro samahani, michoro ambapo mshitiri aliendelea na taratibu zake za manunuzi akatuletea sisi mkataba, lakini hiyo michoro ilikuwa ni michoro ya kibunifu, haijaconsider michoro ya kihandisi, kwa maana kama hizi chuma unavyoziona na ubora wake pamoja na namna ambavyo paa litakavyokuwa.
Yaani walichonacho ni makaratasi, yaani wana ujuzi na makaratasi, hawana mtaji. Ukisoma hapa hii kazi imefikia asilimia 35. Asilimia 35 amelipwa asilimia 25, amesimama. Yaani hawezi kwenda. Yaani maana yake ni kwamba ni alicholipwa ni ile hela aliyotumia, alafu kilichobaki kule ambacho hajalipwa ni ile faida yake, alafu amesimama. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto kubwa ambayo lazima tuone hivi hawa wakandarasi wetu tunawajengeaje uwezo ili wanapofanya kazi hizi hata pale ambapo serikali haijamlipa awe na nguvu hata ya kwenda kilomita chache kuliko ile kwamba Yaani hela ya serikali ikisimama tu na yeye naye hapo hapo anasimama.
Na sisi tuko kando kando ya ziwa. Kwa hiyo nikuombe sana waziri wangu, ili jengo liweze kukamilika kwa haraka, kwa sababu lilianza muda mrefu. Alikuwepo mkuu wa wilaya Hapi akasema akasitisha, amekuja mkuu wa mkoa mwingine, tulikuwa tulipokea tarehe 30 mwezi wa 9, lakini mpaka sasa hivi hata hawajaanza kuweka tofali. Wanasoma hilo risala lao, naona wanasema imebaki sijui asilimia ngapi, lakini mimi kwa kuona kwangu na kujua naona bado sana. Kwa hiyo nikuombe waziri ulisimamie ili watu wetu wapate huduma.
Tumefanya ziara nyingi hapa, lakini hakuna hatua inayoonekana. Pamoja na yote, kiasi ambacho kimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ni kikubwa kuliko eneo lenyewe na mradi wenyewe ulivyo. Lakini pamoja na yote hayo, pamoja na serikali kutoa fedha zote kukubali, bado mkandarasi anatembea mdogo mdogo sana. Kwa mara ya mwisho sisi kama chama tumekuja hapa kufanya ukaguzi kwa maana ya utekelezaji wa ilani. Ilikuwa ni mwezi wa 7. Jinsi palivyo hapa ndivyo palivyo leo. Hakuna chochote kinachofanyika. Leo wamesikia waziri unakuja, wameegesha watu wamevaa vikofia wamekalizwa huko, wala sio mafundi wala sio nini, na ni kuna vifagio vimefanyika hapa. Kwa hiyo tunadanganya wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye hili hapana.
Kumbe wamefanya usanii.
Hakuna chochote kinachoendelea hapa. Tutaendelea kuyafumba haya mpaka lini? Tuyafumbe mpaka lini? Tudanganyane mpaka lini? Kwenye hili hapana. Tunafika mara tukisema CCM na tudanganya tunafanyaje? Hapana. Tumetenga fedha, Mama Samia ameleta fedha na watu wapo, lakini utekelezaji zero.
Jengo hili mimi nitakapoondoka nimwagize mtendaji mkuu wa TBA, mtendaji mkuu wa TEMESA ndani ya siku 10 wao wameshafika hapa Musoma mjini, na ninataka kuona fedha hizi ambazo zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha jengo hili la abiria pamoja na vyoo liwe limekamilika, ili wananchi hapa inapofika Christmas msherehekee Christmas mkiwa mna jengo limekamilika 100%. Ni hizi kampuni ndogo ndogo tunajaribu kuwapa fursa, lakini ndio hivyo, yani ukibeba bebeka. Na ndani ya siku 10 nione CEO, CE, mtendaji mkuu wa TBA, mtendaji mkuu wa TEMESA wamefika hapa na waniletee ripoti na namna ambavyo watakavyojipanga kuhakikisha Christmas, kabla ya Christmas wananchi wa Musoma mjini pamoja na Rorya wanapata huduma bora ya jengo la abiria pamoja na vyoo.